Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, ikiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo niseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila, na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambaye imebaki, ameweka Raymond Omollo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omollo, tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna.